Tunasema kwamba vifo vimegawanyika sehemu mbili. Kuna kifo kinaitwa kikubwa na kifo kidogo. Almautu sughra walmautu alkubra, kifo kidogo na kifo kikubwa. Kifo kidogo ni kile kifo ambacho binadamu tunakufa kila siku. Ukilala maana yake umekufa kifo kidogo. Ukiamka maana yake umekuwa hai. Na ndio maana tumewekewa dua. Ukiwa unalala unasemaje? Bismika Allahumma ahya bika amutu. Kwa jina lako wewe Mwenyezi Mungu ninakuwa hai, na kwa jina lako wewe Mwenyezi Mungu ninakufa. Basi unalala. Ukiamka unasemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniweka mimi hai, baada ma amatani, baada ya kuwa amenifisha, wa ilaihi nusur, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndio tutakusanywa, tutafufuliwa. Sasa yote haya ni katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sisi tunaishi duniani hapa. Basi tunapokuwa hai tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tunapolala tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tunapoamka tumkumbuke Mwenyezi Mungu, kila muda tumkumbuke Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Kwa hiyo kuna mazingatio makubwa sana. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Hizi kazi na riziki ambazo tunazitafuta hizi zote hizi Mwenyezi Mungu ndiye anayezikadiria. Sasa leo hii binadamu wanaishi kumkumbuka Mwenyezi Mungu hataki, kufanya dua yoyote hataki, basi tu ili mradi hii haifai. Kwa hiyo tunakumbushana majambo kama haya tuyafanyie kazi. Tuna wajibu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, nikumbukeni nitawakumbuka. Kwa maana ikiwa wewe unatafuta kazi, ukiwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakukumbuka kwa kukupa ile kazi ambayo unaitafuta, maana yake.